Wanaume, don't marry this lady for whatever reason, kwa machozi, kwa upendo, kwa chochote, usioe huyu mwanamke. Na kama kuna mmoja unapenda sampuli hii, nakuombea katika jina la Yesu uanze kumchukia. Na wewe kama umeoa mwanamke sampuli hii, shauri yako, utajipanga na kuvumiliana na yeye, ni wako. Number one, usioe mwanamke hauwezi ukamtawala. Mwanaume ni mfalme, anafaa kutawala kwake, anafaa kutawala kila kitu ambacho kiko kwake, mke, watoto, ng'ombe, mbuzi, shamba, anafaa akikohoa zinaitika. Usioe mwanamke huwezi mtawala. Number two, usioe mwanamke ambaye ako na kelele. Don't marry a noisy woman. Atakukula kichwa, utakaa kama kichaa kwa barabara, utatembeanga ukirusha mikono kama wazimu, utatembeanga umeinua mikono hivi ni kama uko kwa maombi. Don't marry a noisy woman. Number three, don't marry a violent woman. Usioe mwanamke wa fujo. Ukipima kwa mbali uone ni kama akikasirika anageuza geuza macho zinakaa za chura, huyo ni violent woman. Yaani akikasirika ni kama anataka kuchukua kitu akugonge naye. Huyo achia baba yake. Don't marry such a woman. Kimbia mapema. Number four, don't marry a angry woman. Usioe mwanamke wa hasira. Usioe mwanamke wa hasira haraka haraka. Kakitu kidogo amenuna, kakitu kidogo amevimba, kakitu kidogo akuongeleshi, kakitu kidogo amekunyima kwa kitanda. Huyu tupa, wachia baba yake. Don't marry a angry woman. Mwanamke anafaa kuwa soft. Ndio sababu unaona kila part ya mwili wake ni soft. Venye unaona part ya mwili wake ni soft, ukiangalia nyuma yake ni soft, ukiangalia macho yake inakaa imelegea, mikono yake ni soft, miguu yake ni soft, moyo wake unafaa kuwa the same. Iwezi kuwa mwili ni soft na moyo ni wa simba, moyo ni wa mnyama. Don't marry a angry woman. Ingine, don't marry a lazy woman. Usioe mwanamke hawezi akajituma. Usioe mwanamke hana bidii. Usioe mwanamke ambaye analala kama mtoto amezaliwa jana. Akiingia kwa kitanda dakika 1 ameng'orota, dakika 2. Sijui kama ushaiona, kuna wanawake very lazy, mpaka wengine ukifanya sex na yeye, unafanya sex na yeye akiwa amelala. Huyo ni mwanamke lazy. Chakula inapikwa mpaka jioni, yaani inapikwa mpaka mnachoka. Akilala anaamka kesho yake saa 6. Kila kitu anakuitisha. Don't marry a lazy woman. Number five, ama whatever, usioe mwanamke ako na class iko juu. Usioe mwanamke ako na class iko juu, na usioe mwanamke ako na class iko chini. Oa mwanamke middle class. Huyu wa class iko juu utang'ang'ana sana kuifikia, na kama uko na uwezo wa saa hii wa kufikia class yake, in case ushuke kidogo atakuacha. Usioe mwanamke ako class iko juu. Oa mwanamke anaweza adjust. Mkiwa na pesa ana adjust, ukiwa huna pesa ana adjust, utasonga na yeye vizuri. Ingine, usioe mwanamke mjinga. Bible inasema mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mikono yake, mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. So you need a wise woman akujengee familia. You need a wise woman akutafutie mali. You need a wise woman akupea mali. You need a wise woman wa kusolve problems zako, kusolve problems zako. Lakini ukioa hapo mbumbumbu, ukioa mtu hapo, by the way, mwanze kuitisha mpaka mabarua ya shule. Fanyisha mwanamke interview, chukua mabarua ya shule. Ukiona huyo mtu alipata E akiwa shule, huyo ni ngamia, huyo ni mbumbumbu. Lakini na wewe kama ulipata E, chukuana na E mwenzako, mkufie kule mtakufia. Lakini kama wewe uko na akili, kama wewe unafikiria, don't marry a stupid woman. You need wisdom around you. You need wisdom around you. Ili hata mzae generation inaweza kuwa sawa. Msizae hapo tungamia tunajazana hapa. Shuleni ndio tunavuta mkia, tumtu ambato hatuna future. Mi nakuongelesha kama katapila. Mimi ni mwalimu wa maisha. Ingine, don't marry a woman who is not friendly. Marry a woman ambaye ako na ile motherly heart. A woman who is ako na roho ya hospitality, mkaribishaji. Huyu hata kufukuzia marafiki.
Warafiki zako wakitembea kwako watakuanga wanakula wanashiba na wanakukongratulate. So utapata uko na watu wa kulilia kesho. Kuna mwanamke ukimuoa na kuambia ukweli, utafurugana na marafiki wako wote, utafurugana na watu wa kwenyu wote, atakukosanisha na mama yako, atakukosanisha na baba yako, atakukosanisha na marafiki. Kila mahali utaenda utapatanga ameweka fujo. Marry a friendly woman. Marry a friendly woman. Ingine, usioe mwanamke ambaye akili yake ni ndogo. Oa mwanamke ambaye anaelewa kufanyisha akili kazi katika jina la Yesu. Oa mwanamke mwenye bidii, oa mwanamke mwenye kujituma. Mimi naitwa Katapila. Wewe ni mgonjwa, lazima nikutibu. Ukiwa mgonjwa lazima nikutibu. Ukitaka dawa unapewa, ukitaka kama hutaki tunakulazimisha, lazima ukunywe dawa ili kesho yako ipone. Kumbuka maisha ni familia. Tukiponya hizi familia, utapata ni sawa. Mwanamke yeyote aoleki, aachwe soko, azunguke hapo, azeekee hapo. Mwanaume yeyote ambaye ana karakta za mwanaume aachwe sokoni, azeekee sokoni. Tujipange, tuunde generation ya kesho nzuri. Hapo ndio patatoka walimu, hapo ndio patatoka viongozi, hapo ndio patatoka mapasta, hapo ndio patatoka. Kama familia zitaharibika, hatuna future. God bless you. I love you guys in Jesus name.